Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo Champions number 1 ameweza kuwatolea uvivu na kuwajibu mapromota ambao wao huwa wanatamani kuandaa pambano la Hassan Mwakinyo na gari yenye gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo awali alionekana hataki kupambana ulingoni akiwa anawania gari, na sasa amewajibu mapromota kwa kuweka gari ambayo ina gharama kubwa zaidi duniani, huku akiwataka mapromota wafuate masharti yake ya kucheza ulingoni kwenye kuwania gari. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameiachia gari ambayo ina thamani kubwa zaidi duniani, huku akiwatambishia mapromota na kuambia kwamba kama wanaweza basi waweze kuandaa pambano lenye gari ya aina hiyo. Kama ambavyo unaitazama hapo, Hassan Mwakinyo akawa ameiposti hiyo gari na kuandika kusema kwamba haya sasa mapromota, anayetaka kuniwekea gari milango iko wazi, huku akionyesha picha ya gari hiyo ambayo ina gharama sana. Sasa hii gari ni gari aina ya Rolls Royce. Ni gari ambayo kwa sasa duniani ina gharama kubwa sana. Nasema ni gari ambayo inahitaji mtonyo mkubwa. Yes, na kwa watu maarufu wa sasa katika taifa la Tanzania, hiyo Rolls Royce nadhani anaimiliki Diamond Platnumz peke yake, na gharama yake hii ni kubwa kweli kweli. Kwa wanaofahamu gharama za magari, hii gari ina gharimu kiasi cha shilingi bilioni 1. Kuanzia bilioni 1 ndio unaweza ukamiliki gari hiyo aina ya Rolls Royce. Rolls Royce ni moja kati ya gari ambayo ya kisasa sana. Kwanza ina maeneo mengi ya kutouch, ya mlango utakufungua unaweza kutumia touch, lakini pia ndani hata roki zake mpaka utouch. Kwa hiyo kila kitu kina sense, na ndani tu ni very luxury, ina vitu vingi sana ambavyo vinakuofa mtumiaji wa gari hii, ndio maana gharama yake imekuwa kubwa sana. Sasa Hassan Mwakinyo amewataka mapromota ambao wanataka kuandaa mapambano kwa ajili ya gari ili yeye aweze kupanda ulingoni, basi amewakaribisha, huku akitaka aina ya gari ambayo itashindaniwa kwenye pambano hilo, basi ni hiyo ambayo ameiacha hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hiyo gari inafahamika kama Rolls Royce. Yes, mimi nadhani kwa Tanzania hapa watu maarufu ambayo nimeweza kuwashuhudia wanayo hiyo ni Diamond Platnumz, lakini naamini kuna mabosi wengi sana huenda wanazo hizo gari, wanazimiliki, lakini sio watu maarufu. Kwa hiyo mapromota, milango iko wazi, ukitaka kuandaa pambano la gari basi gari ndio hiyo ambayo Hassan Mwakinyo ameiachia. Kwenye baadhi ya comment watu ambao waliweza kujitokeza, alijitokeza promota Meja Seleman Semunyu akawa ameweka emoji ya moto kusema kwamba hiyo gari ya moto kweli kweli. Hassan Mwakinyo akarudi hapa akawa amemjibu Meja Seleman Semunyu kwa emoji za kucheka. Lakini pia akajitokeza mkale wenu akasema wewe subiri crown tu, huku akiendeleza kuweka emoji za kucheka. Yeah. Kuna mmoja alijitokeza siku za nyuma, kulikuwa kuna hizo taarifa alitaka kuweka gari aina ya Crown ambapo Hassan Mwakinyo angepata nafasi ya kucheza na Twaha Kasim Kiduku, lakini Hassan Mwakinyo alikataa hiyo Crown kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo mkale wenu hapa ameweza kutukumbusha gari aina ya Crown ambayo siku za nyuma ilikuwa ikizungumziwa kuwekwa ili Hassan Mwakinyo apigane Twaha Kasim Kiduku. Zola 255 akamejitokeza akasema sio wanaweka vi Crown hovyo kabisa, nani aendeshe buti ya kufungia chips? Hii ndio gari ambayo pambano litasimama kweli kweli. Akawa ameweza kuandika namna hiyo. Hassan Mwakinyo pia akawa amejitokeza hapa akamjibu akasema mzee unataka kuwafilisi watu. Akawa ameweza kuweka emoji pia ya kucheka hapo. Lakini pia Cosmas akajitokeza akampa challenge Hassan Mwakinyo akasema yani unataka utoke kwenye Vivix na uende kwenye Rolls Royce? Hapana mzee, miliki hata Crown kwanza, afu baadaye listi nyingine itafata. Huyu anataka Hassan Mwakinyo akubali kucheza na Crown kwanza kabla ya kwenda kwenye Rolls Royce. Derek akasema sijaona promoter Tanzania hii akaleta gari kama hii, hayupo. Hiyo itakuwa ndoto tu za Alinacha. Lakini pengine akajitokeza akasema, Manofu akajitokeza akasema labda serikali iingilie kati, hii gari linaweza likapatikana hivi hivi tu mzee, hatutoboi. Dennis akasema Hassan Mwakinyo, mimi naweza nikaweka hiyo gari, lakini nataka wewe upigane na Anthony Joshua au Tyson Fury. Huyu bwana akafika mbali zaidi huko, Hassan Mwakinyo atatoboa kweli, hatari kweli kweli. Ricardo akasema acha tuendelee kuvuta uradi kwa kweli. Chris akasema respect mwamba, kama hiyo gari lazima tuzichape na mtoto wa Morogoro.
David Probe akasema niwekeeni hiyo ni mnyonge hadharani huyo Hassan Mwakinyo wenu. Yes. Haya, baadhi ya comment zimekuwa nyingi sana, watu wakiweza kuzungumza mambo mbalimbali, wengi wakitaka kweli kama kuna uwezekano wa promota kuweka mzigo, basi waweke mzigo wa kutosha ili Hassan Mwakinyo aweze kucheza na mabondia ndani ya taifa la Tanzania. Na kama wanaweka gari, basi ni hiyo ambayo ameipendekeza mwenyewe Champions One Time Hassan Mwakinyo, gari aina ya Rolls Royce. Gari hiyo ambayo kuipata unatakiwa uwe na pesa ndefu kwelikweli, kuanzia bilioni 1. Ingia hata kwenye mitandao ya kijamii, jaribu kuangalia gharama za gari kama hiyo unaipata kwa kiasi gani. Yes, lakini Diamond Platnumz anayo, anatamba. Hassan Mwakinyo anatarajia kupanda ulingoni tarehe 27 mwezi huu Januari mwaka 2024 pale visiwani Zanzibar dhidi ya bondia kutoka DR Congo Mbia Kanku kwenye kuwania ubingwa wa WBO Africa, pambano ambalo limeandaliwa chini ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ambayo inafahamika kama Peak Time Media. Kwa tunajiandaa kuelekea kwenye hilo pambano pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex, uwanja wa ndani. Na Hassan Mwakinyo ndio hivyo amefungua milango kwa mapromota kuweza kuandaa pambano la kuwania gari, na gari ambayo anaitaka ni hiyo Rolls Royce. Rolls Royce. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho amekipendekeza Hassan Mwakinyo kwa mapromota ambao wanataka kuandaa pambano lenye zawadi ya gari? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo ilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technical knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri
Majibu kutoka kwao kuhusiana na mpinzani kama naye ana fit in kwenye hicho. Kwa kama kutakuwa na hizo changamoto, ndio vitu ambavyo mnasema sio rahisi kwa sababu wanakiweka criteria nyingi. Lakini kuna waamuzi wanaotakiwa waje, kwa hiyo zinatakiwa tiketi za ndege, za watu, za nini na nini ambao ni cost, lakini pia kuna budget kwa ajili ya hao watu. Ndio maana sio rahisi kwa sababu kitu chochote kinachohusisha fedha ni kitu ambacho lazima kina ugumu wake. Kwa hiyo anaweza kuwa na renki lakini vitu vingine vikakwama. Kwa upande wa renki Mwakinyo ana fit in. Hatujajua kwa mpinzani. Ina maana kama ikitokea kuna changamoto kwa mpinzani ni weza tubadilishe, si ndio? Na kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kama hicho kija kujitokeza ndio tutakuja kueleza baadaye kuhusiana na hayo ambayo yatokanayo. Lakini uwepo wa mkanda huwa kuna vigezo vingi vya yule mwenye mkanda anaviweka.
Sisi tunajua michezo ni burudani, eh? Kwa hiyo tunapotengeneza hizi slogan, tunazitengeneza slogan ambazo zitasherehesha na zitaleta chachu ya watu kuuliza hiki nini. Maana kama tungetengeneza neno la kawaida tu, hata ili swali leo lisinge kuwepo. Na kwa taarifa tu, kuna neno moja hatujaliweka, bosi wangu Meja Semunyu pale alilikataa, lakini itakiwa iwe mtata, mtatuzi, mtaaluma. Wakati tunaanza kulitengeneza ili pambano, nilivyosema ili pambano limeanza kutengenezwa muda kidogo. Wakati tunahangaika, yapo mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa zungumzwa yenye utata utata. Wakati tunahangaika kulitengeneza ili pambano na Peak Times na Mwakinyo. Na ndio hili neno la utata lilikuja. Kwa hiyo lilikuja neno utata kama kusherehesha. Lakini leo hii wote mnakubaliana na sisi kwamba kama kulikuwa na utata, basi leo hii Mwakinyo ameutatua. Kwa pamoja na kwamba watu wanasema ni mtata mtata, lakini leo ameutatua huo utata na pambano linafanyika. Lakini hiyo siku ya tarehe 27 hiyo Januari tutaona kwamba lile neno la tatu ambalo hatujaliweka ndo tutaliona siku hiyo, kwamba pamoja na kwamba ni mtata, la leo ametatua, na tarehe 27 tutajua kwamba huyu bwana ni mtaaluma.
ni mtaaluma kisha ni mjambo.
Asante sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.